Maiwa, nadhani hali ya mchumba wako unaiona. Mimi amekuja hapa amenieleza kwamba umekataa mimba. Akanieleza matatizo yenu, kisha nimeenda kuchukua soda, narudi hapa namkuta ndo kama hivi. Amefariki, amekunywa hii sumu.
Ruta, sihitaji maneno yako. Sawa? Namhitaji mpenzi wangu. Mimi na yeye tulikuwa tunapendana. Unaelewa? Hauwezi kuniambia kirahisi rahisi eti kwamba kanywa sumu, wewe utakuwa umemuua.
Kama uelewe, kwa sababu mimi amenifuata hapa. Mimi sikumtuma aje hapa. Amekuja hapa kwa sababu ni ule wema wangu mimi kumpokea tu, kumsikiliza matatizo yenu.
Ruta, huwezi ukaniambia Namu amekufa. Namu ni mpenzi wangu. Nampenda. Kirahisi rahisi unakuja kuniambia amekufa. Ruta, haingia akilini.
Maiwa, huu sio wakati wa kunilaumu. Huu ni wakati wa kuandaa mazishi ya mpenzi wako. Kwa sababu mimi sijamuua. Mimi sina wivu wote kwenye mahusiano yenu. Mimi sijamuua, nimeenda kuchukua kinywaji nimemkuta amefariki. Ushahidi ni huu hapa, kanywa sumu hii hapa kanywa.
Ruta, utaniambia nini nielewe? Wewe utaniambia nini? Namu mimi bado nampenda. Ruta, umemuua mpenzi wangu Namu. Sasa sikiliza Ruta. Hainiingia akilini. Naenda kukuitia polisi. Ruta, umemuua Namu.
Hivi Amaiwa, kweli nimeamini wanaoenda jela sio leo ni hatia. Kwa sababu ninachokuambia mimi ni ukweli mtupu kwamba mimi sijamuua mpenzi wako wala sijafanya chochote.
Ruta, nakuendea polisi. Naenda kuita polisi. Ruta, anamhitaji Namu. Nampenda Namu.
Wamaiwa, sio swala sasa hivi la kupingana au kukinzana hapa au kubishana bishana tu. Swala ni kwamba mpenzi wako huyu amepoteza maisha, amejua mwenyewe. Sio kwamba mimi nimemnyonga au nimefanya nini. Na huu ni muda wa kuandaa mazishi tukamzike, sio muda wa kurudi hapa tena kufoka foka, kwa sababu kitu kishatokea.
Unaniambia niandae mazishi kirahisi? Ruta, inakuingia akilini?
Wewe ndio umesababisha yote haya, kwa sababu wewe umekataa mimba. Alivyokuambia pale kwamba ana ujauzito wako, wewe ungekubali tu kirahisi, kwa sababu huu umemsababisha mawazo yote amempelekea mpaka anakuja kutafuta masumu kama anajua.
Ruta, namhitaji Namu akiwa mzima. Samahani sana Ruta. Mimi namhitaji Namu akiwa mzima. Mimi tumekhalifishana tu, ni kitu cha kawaida. Alafu unakuja unaniambia kanywa sumu. Inaingia akilini? Au mmepanga njama? Ruta, sihitaji hicho, namhitaji Namu akiwa mzima. Namu nampenda. Ruta, nimehangaika.
Ujue hata wakubwa alisema wema ukizidi huwa unazaa dhambi. Sasa dhambi yake ni hiyo ambayo unamvisha mimi. Na hilo sio kosa langu mimi. Sio kosa langu kwa sababu yeye amekuja kutafuta msaada kwangu. Nimemwahidi kwamba nitakuita tutaongea. Mwisho wa siku nimeenda kuchukua kinywaji, kinywaji chenyewe ndio fika pale dukani nikakosa. Narudi kumuuliza kwamba anapenda nini kitu kingine, ndio namkuta katika hali hii. Sasa wewe unapokuja kunishtumu mimi kwamba mimi ni muuaji, unanikosea sana na unanivunjia heshima yangu.
Stop. Tosha. Naenda kukuitia polisi. Aidha nimkute Namu mzima.
Sawa. Sasa bwana ningemfukuza tu huyo.
Namu, Ruta kamuua Namu nyumbani kwake. Huwezi amini nimemkuta Namu kafariki nyumbani kwa Ruta.
Toka huko Na mkafariki nyumbani kwa Ruta?
Ndio.
Ehe. Yaani kwanza taarifa unayoniletea, unaniambia eti Namu kafariki nyumbani. Kirahisi rahisi.
Kweli?
Mmemfanyaje? Unipe taarifa kamili. Mmemfanyaje ndugu yangu wewe na Ruta?
Haki ya Mungu walai. Hapa sielewi, yani hapa naenda polisi.
Baba msubiri kwanza. Una akili kweli? Hivi kwanza taarifa unavyoniletea umeifikiria kwanza ndio ukaniletea? Yule ni ndugu yangu.
Yaani ninachokwambia huwezi amini. Yaani nimemkuta hivi hivi.
Yaani kwanza unajua bado sijakuelewa. Namu kafa nyumbani kwa Ruta. Sawa, kafanywa nini mpaka akafa? Hivi nipe kitu ambacho kinaeleweka babangu, nisitaki kugombana na wewe, nataka nijue amefanya nini mpaka anafariki kwa Ruta.
Ruta atakuwa anatuonea wivu mapenzi yetu mimi na Namu. Haki ya Mungu haiwezi, yaani si, my God. Hapa
Hivi unajua mimi sikuelewe? Ruta anaona wivu, mimi ninavyokuwa na mapenzi yangu na Namu.
Una akili kweli?
Naam. Nachoenda kufanyia Ruta, huwezi amini. Anatuingia kwenye mapenzi yangu, anafikia stage mpaka anampa sumu.
Hivi wewe unampenda Namu ama ulikuwa unataka umchezee Namu? Alafu isitoshe sasa ndugu yangu anafuata eti anahitaji ushauri kwangu. Wewe umekataa mimba Namu wewe?
Ni kweli
Aliyokataa mimba Namu ni wewe, ni nani?
kukataa mimba sio kwa sababu sio tatizo la kusema kwamba mimi simpendi Nama. Nam nampenda sana. Nam nilikuwa na malengo naye makubwa sana. Haiwezekani nikakuta Nam kafariki kwa Ruta. Na inaingia akilini kweli? Eti kajipa sumu. Anajipaje sumu?
Na kama ungelikubali mimba ya Namu, usingekuja kunipa taarifa kama hizi babangu. Mbona kuomba? Jamani, msitaki nikafikia pabaya.
Nam na malengo nayo makubwa sana. Na malengo na Nam mengi sana, tumejadili vitu vingi sana. Huwezi amini, mimi mwenyewe kimenishangaza hichi kitu.
Yaani mimi unavyoniambia una malengo makubwa na Namu mimi sikuelewa, alafu isitoshe naambia ndugu yangu yupo kwa Ruta amefariki. Ama nimepanga ni michezo yenu ama ni wewe na ndugu yako mpanga kumuua Namu?
Kitu ninachokwambia hapa ni sahihi. Haki ya Mungu nakwambia kitu ambacho nimekiona hivi kwa macho. Mimi mwenyewe nampenda Nama. Siwezi nikamua, siwezi kumfanyia kitu kama hicho. Nama, hicho ninachokwambia ni sahihi. Hapa nilipo naelekea polisi.
Hapa nilipo naelekea polisi, kitu nitakachoenda kumfanyia Ruta. Una akili kweli wewe? Kimkuta ndugu yangu kama hivyo unavyosema. Jamani, wewe na ndugu yako mtajua mbichi au mbivu. Na kingine namfuata huyo Ruta. Wewe
Mimi mwenyewe naenda polisi.
unasema unaenda polisi, alafu wewe Ruta, sitaki kukuelewa na sitaki kuamini chochote. Yaani mmepanga wewe ndugu yangu anakufaje? Tena ndugu yangu kabisa anakuja ndio ananipa taarifa, oh nimemkuta mpenzi wangu afa kwa Ruta. Hivi unajielewa kweli? Na mhitaji ndugu yangu akiwa hai.
Sasa unavyoniambia unamhitaji ndugu yako akiwa hai, wakati kabisa nishakuonyesha mwili wake ule. Ule ashafariki. Ndugu yako mimi amekuja hapo kueleza matatizo yake na Maiwa. Nimeenda kumchukulia kinywaji dukani. Nimerudi namkuta ameshakunywa sumu amefariki. Sasa unapokuja kuniambia kwamba mimi nimemuua na unamwacha ndugu yako huko ndani, mimi nifanyeje?
Hivi yaani unapoongea amekuja hivi wewe kama ungeambiwa uende ungekunywa sumu bila kuambiwa unywe. Ungekunywa sumu bila kuambiwa unywe. Hapo isitoshe mimi anatoka huko anakuja kunipa taarifa eti kafa kwa Ruta. Ina maana Ruta umemuua ndugu yangu kweli Ruta?
Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Unaposema unamhitaji ndugu yako, unanipa kesi ambayo mimi hainihusu. Hii kesi sasa sana inamhusu Maiwa. Mimi nataka sasa hivi tukifanye. Ukaite hata Kirikuu, ukatafuta Kirikuu, tuje tumpakie ndugu yako hapa, tumpeleke kwa Maiwa. Maiwa bwana, huyu mtu ndio umesababisha amefariki, utajua nani pa kumpeleka. Sasa unavyoniachia mimi ndugu yako huyu marehemu, mimi nimpeleke wapi? Na isitoshe yule Maiwa yule itakuwa anajua chanzo cha kifo cha huyu.
Yaani tuchukue kiliko tumpeleke kule kwa Ruta. Ruta! Na tena Ruta. Kama ilikuwa ni plani yenu ama ilikuwa ni mchongo wako wewe na ndugu yako. Namhitaji ndugu yangu akiwa hai.
Wewe unavyosema unamtaka ndugu yako akiwa hai. Nataka unielewe kitu hichi kimoja. Mtu akishakufa amekufa. Mtu akishafariki pale, taratibu zingine, aidha mnasafirisha, aidha mkamhifadhi sehemu yote, mnajua nyie. Kwa sababu wewe na Maiwa mnajua kabisa yule alikuwa ni mpenzi wake Maiwa. Leo hii wewe unakuja kuniambia kwamba nimpeleke wapi? Tumpeleke kwa Maiwa. Tusaidie, tushirikiane, tumbebe hapa, tumpeleke kwa Maiwa. Au tuite Kirikuu huko, tukachukua Kirikuu tuje tumpakie hapa tumpeleke.
Na ukishampeleka kwa Maiwa,
Ndio najua kwa sababu ndio kasababisha kakataa mimba na yule kapelekea kunywa sumu ndo anafariki sasa.
Ah, nishajua. Kumbe mchongo ulikuwa ni wewe na ndugu yako. Na sasa hivi unaweza kuniambia nimpelekee wewe.
Hakuna cha mchongo. Hakuna labda kama tuliumba na kitu mdogo wako apoteze maisha. Hapana. Hii tu ni mistake, labda Maiwa alivyomdisturb katika swala la mimba ndio kapelekea kunywa sumu.
Ruta, inatosha. Inatosha. Naenda, nikirudi nataka nimuone ndugu yangu yuko wapi. Aidha arudi mwenyewe nyumbani akiwa hai ama nikirudi nimkute hai. Inanitosha hiyo. Umenisikiliza vizuri? Au nirudie kwa mara nyingine? Ruta, nakwambia nahitaji kumwona ndugu yangu akiwa hai. Naenda nikirudi mkute akiwa hai. Ama la sivyo sijarudi au amesharudi nyumbani.
Sasa hii kafufua.
Hivi Ruta, nataka uniambie. Unajua unapoteza faraja ya moyo wangu unajua. Nataka niambie mpenzi wangu yuko hai au la.
Sasa wewe unavyoniambia Namu awe hai wakati umedhibitisha kabisa Namu mwenyewe amefariki. Nashangaa wewe umerudi hii mara ya pili. Hii mara ya pili nategemea umerudi hapa ama ushafanya utaratibu wa mazishi kwamba sasa hivi bana andaa Namu, gari je mchukue tupeleke mochwari, tufanye taratibu za kwenda kumzika.
Ruta, unafikiri mimi naishije? Mimi naishije bila Namu? Ruta, unajua kuna vitu vingine unafanya masiara. Yaani sikuelewi mpaka sasa, yaani sikuelewi.
Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Wewe ambacho ukijua katika maisha yako ni kwamba kifo, kila mwanadamu kapangiwa kifo chake. Kila mwanadamu hapa duniani ana kitabu chake. Sasa wewe unapokuja kwamba Namu amekufa au bado yuko hai, unazidi kunichanganya. Dadake Namu hapa katoka sasa hivi. Nama yule katoka sasa hivi, kabwata sasa. Bado unarudi tena unakuja unaongea ujinga.
Yaani kirahisi rahisi kabisa. Eti Namu kafa kirahisi rahisi inaingia akilini kweli? Hivi Ruta unachukuliaje? Unachukulia kifo ni kitu kidogo sana. Eh? Yaani unachukulia kawaida tu. Ingekuwa wewe ingekuwaje?
Sasa nikwambie kitu kimoja Mai wa ndugu yangu. Huyo Namu sawa ni mpenzi wako. Lakini Namu sasa hivi ni marehemu. Namu sasa hivi hatuko naye duniani. Kwanza swala la kumjadili marehemu mara kwa mara ni dhambi hata kwa Mungu. Kwa sababu mimi kifo cha Namu mimi sina makosa. Chanzo kimetokana na wewe kukataa mimba Namu.
Mimi ndo nilimpa sumu.
Na mimi kosa langu mimi kumfungulia Namu ile geti kuingia na kumsikiliza maelezo yake. Ndio yote asingenikuta. Ni bora hata ile simu lako ingeenda kunywa porini huko.
Ninachohitaji ni Namu wangu uniambie yuko hai. Yaani sitaki kitu kingine chochote zaidi ya Namu wangu. Bado nampenda sana. Yaani mimi haingia akilini. Ruta, nimekuja kwa mara ya pili ujue. Nikija mara ya tatu ama zako ama zangu.
Najuta kumpokea ubinti.
Naam, shemeji. Alichomfanyia Ruta. Yaani sijui mpaka sasa hivi itakuwaje. Nimeamua kulipiza kisasi. Jinsi ninavyompenda Namu, hawezi Ruta akasurvive hivi nikawa namwangalia.
Vibaya mno.
Kitu ulichomfanyia Ruta hujua yupo kwenye hali gani? Ehe, haya hayanihusu. Utajua mwenyewe umemfanyia nini? Hayanihusu kabisa. Na mradi nimetoa taarifa polisi, nitakamatika. Unachoshtuka nini? Yaani hapo unakishtukia hapo wewe nini? Ndio nifuatilia masuala ya polisi na muda wowote na saa yoyote polisi atakuja kukamata.
Sasa lolote litakatokea utajua wewe, mimi naondoka kwenye huu mji. Siwezi nikaendelea kukaa hapa. Na Ruta sijui yuko kwenye hali gani. Aidha amekufa, fanyaje potelea mbali. Ila siwezi kuendelea kukaa kwenye mji huu.
Hey, polisi hawakimbii baba. Ile ni serikali. Upo. Sehemu yoyote utakayoenda itakufuata.
Mimi swala la polisi silijui. Ili sana nimeamua nilimalize kiumafia tu. Aliyeua kwa upanga anatakiwa amaliziwe kwa upanga.
Eti aliua kwa upanga na atauawa kwa upanga. Hivi una akili? Unajisikiliza unachokiongea? Mimi haya hayanihusu. Mradi nimetoa taarifa polisi, nitakamatika wote.
Potelea pote.